Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Hello our good people, hope mko salama. Sisi tuko salama. We, lakini hata sijawapatia introduction. Nadhania kitu yenye nilikuwa niwaambie, timing yangu ni kama si sawa. Yes sir. Nitapiga introduction mkubwa kisha ingia.
Yes, babu.
Yes, hello.
Mko aje?
Nasema hata timing yangu si nzuri. Nilikuwa nawaambia nini inaendelea.
Salama.
Nilikuwa niwaambie umefika. Umeniambia unakuja. Nilikuwa nikupiga timing kidogo hivi before ufike.
Kabisa. Aha.
Nilikuwa nimepiga introduction lakini tunashukuru Mungu umefika.
Oh, okay.
Umenipigia simu ukaniambia unakuja. Ukaniambia kuna mambo mawili matatu nataka tuzungumze.
Ni kweli.
Hata nilikuwa sema mko chao sijui ulikuwa umeniambia.
Charles ameniambia kwanza nikujange, yeye atakuja.
Yes.
Baadaye akasema ya kwamba nimwakilishe, yeye atakuja.
Yes. Vizuri.
Eke tu hapa kwa shati.
Wewe uliniambia uko sangi msalaba.
Hii si unajua mimi ni mtu wa kanisa.
Najua.
Mimi ni mtu wa Catholic katikati.
Uliniambia pia before uingie hii kazi ulikuwa archbishop.
Kabisa. Nilikuanga
Ukasema ufanye kazi ya Mungu upande mwingine.
pale, lakini sasa nikasema nikuwe nasaidia watu pande ingine.
Yes.
Mko salama, mko namna gani?
We.
Charles ameniambia mambo imekuwa mazito.
Hata ndio nashangaa niseme kama tuko sawa ama tu nikwambie ukweli. Acha nizungumze ukweli. Mambo si mazuri.
Kwa nini kulienda aje? Na hii kesi mmeiweka hey, kutoka hiyo siku mpaka saa hii.
Mimi hata ndio nashangaa ulipotelea wapi? Unajua tulikuwa tumezoea kuona Officer Isaac.
Unajua sasa ile kitu iko, mimi niko na kazi mingi sana. Kama saa hii nilikuwa, kama saa hii hivi unaona nimeingia hapa, nilikuwa nimetoka Murang'a. Kuna mama huko Murang'a, sehemu ya Kiharu.
Murang'a County.
Kuna kijana alienda akavuta bangi, akakatakata mama yake, shosho yake, watoto wao.
Kumkata.
Kumkatakata, akakatakata, hata hiyo kitu pengine itaonyeshana kwa taarifa. Na baada ya hiyo kijana akaenda akajificha. Tumemtafuta siku ngapi? Siku tatu. Tulimkamata leo asubuhi akiwa anaelekea saidi za huko Nyeri. Na wali huko Nyeri akipotea mahali alienda huko, akaenda akatupa zile manguo alikuwa nazo, akabadilisha zingine, akajifanya wazimu, akaingia ile town.
Akipotea mafichoni.
Tumemkamata leo asubuhi. Sasa nimekuwa na kazi mingi, nilikuwa na kazi nyingine huko Embakasi, tena huko nayo kuna mzee tena alinyonga bibi yake, na sasa huyo akamnyonga mpaka akakufa.
Akamba.
Alimnyonga na blanketi akakufa. Tena kutoka hapo tena kuna kijana mwingine na yeye alikuwa anashika kuku, ameshika kuku karibu 15.
Anashika kuku, anaiua ama.
Akashika kuku, si ana irepu. Yaani hata unashindwa watu wengine ni kama, yani watu saa hii wako na unyama. Yaani nimekuwa na makesi mingi, na unajua nimekuwa na makesi mingi.
Yaani mtu ashika kuku. Hiyo inakuanga kushindwa kuongelesha wasichana ama ni aje?
Anashika kuku, ameshika kuku 15. Sasa unajua ni wale vijana sijui ama ni bangi ama ni nini. Anashindwa kuongelesha msichana.
Ama unakuwa
Sasa unakuta nani, kuku ni kitu ya kukula. Mpaka saa hii hata nikiona kuku nasikia kwamba kuna moja ilishika mpaka ikakufa.
yaani yeye akiona kuku anaona bibi.
Akiona kuku hivyo anaona bibi. Nilikuwa nimesikia tena alikuwa ameshika tena jogoo. Mimi nashangaa. Nashangaa na shida kweli ni dunia inaisha ama ni namna gani?
Yaani hata ashiki ya kike, ashiki mwela.
Yaani unashindwa hata huyu mtu ni saitani ama ni nini? Mpaka pande ya kuku bado amekuwa gay. Si hata angeshika mwera. Yaani mambo mengine, makesi mengine mpaka unashangaa.
Mkubwa, hizi kazi yenu ni ngumu.
Tena tukampeleka, tukaenda tukamshika, tukampeleka ndani.
Yaani mimi nikiona kuku naona chakula.
Kutoka hapo tena yeye akiona kuku anaona bibi.
Lakini pia ni chakula, unajua pia naweza sema ni chakula.
Kutoka hapo sasa unajua kuna vitu zingine tena, kuna mwingine tena Kitengela alikuwa ameshika mbuzi.
Mbuzi. Na sasa
Kwanza alishika kwanza umbwa. Baada ya kushika umbwa tena akashika kuku, akarudi akashika nyanya yake, akarudi akamuua, alimpiga shoka. Ndio huyo sasa tumemkimbiza. Huyo naye unajua tulimshikia wapi? Tulimshika mahali kunaitwa Kadhonzoni. Unajua Kadhonzoni?
Iko kambani hiyo.
Hiyo huko Kabani huko ndani kabisa, Kadhonzoni. Sasa nimekuwa na kesi mingi, nimekuwa hapa busy hapa na pale.
Na ndio nikaambia Charles, nikamwambia sasa kwa ajili ya vile nimekuwa na hiyo mambo ya kesi mingi, nimekuwa na makesi saizi zimerundikana. Sijui ama ni Yesu anarudi ama ni namna gani. Kwa maana unasikia ukinyamaza unasikia mauaji. Tena kuna tena kesi nyingine tena nimeletewa tena leo asubuhi. Kuna kijana tena ameua msichana. Amemkatakata hapa Thika.
Mpenzi wake.
Hapa Thika mpenzi wake. Tena kuna askari mwingine hapa Makongeni tena amelienda akakuta msichana anauza sijui doma, akaanza kumshikashika matako. Huyo naye bwana ya huyo msichana akakuwa naye anakuja juu, huyo askari naye hakuwa na uniform.
Oh, akaona ni kama mtu anashika bibi yake.
Akaona sasa ni kama mtu anashika bibi yake tena, ndio hao sasa. Hiyo kesi tena mimi ndio nimepatiwa hapa Makongeni Thika. Yaani huko Makongeni Thika niko na kesi ngapi? Niko na kesi tatu. Kuna kesi hiyo ya huyo askari, haya ya huyo mama alikuwa anauza doma, huyo bwana yake akamwattack. Niko na huyo tena, huyo kijana tena aliua msichana hapo, anasomea hapo Thika. Thika hapo kunaitwa Technical, sijui Technical.
Thika Technical.
Thika Technical. Tena kuna mtoto tena ameibiwa. Leo nimesikia tena leo asubuhi. Sasa unaona nimekuwa na
Na huyo mwenye alishika mbuzi ni wa wapi? Huyo mwenye alishika kuku.
huyo alishika kuku ni wa huku kili kunaitwa kide hapa kia side za
Murang'a, Murang'a, ameniambia ni Murang'a.
sasa makesi nimekuwa na mingi. Sasa tena hii nayo hii kesi ya Mama Ibrahim. Yaani nayo imekuwa nimeshangaa mpaka nauliza kweli namna gani kunaenda namna gani? Juu nayo hii kesi nayo nimeifuatilia, naona tena nayo imekawia. Sasa si ati niliogopa, ni kesi mingi. Hata saa hii unaona saa hii. Hata after kama 10 minutes utaona nimepigiwa tena simu. After 10 minutes utaona nimepigiwa simu. Ni tena umesikia kesi, juu unajua sisi ni watu wa kutumwa. Na nilikwambia unajua mimi si unajua ile kitu nilikwambia ndugu yangu.
Sasa
Unaona saa zingine kesi zingine kama hizi zinatakanga saa zingine hao watu mnasemanga sijui ni mashabiki, sijui ni mafan, wanamwambia sijui nini. Kesi zingine kama hizi, kesi ya binadamu sio kesi ya mchezo, sio kesi ya mnyama. Hata wanyama wako na haki. Unasikia kama huyo alishika mbuzi, akashika sijui akashika hata yeye, hata wanyama wako na nini, wako na haki yao.
Sasa nauliza aje kwa hao wanyama, for example kama hiyo kuku. Sasa mwenye ataenda kuwekelea wakili ni mwenye hiyo kuku. Huyo mwenye hiyo kuku ataenda tafuta wakili mwenye atasimamia hiyo kuku.
Unajua sasa kitu ya kwanza wanyama pia hao wako na nini zao. Unanipata? Na saa zingine kuna vitu zingine mtu kama huyo hata ni kama mnyama, hafai hata kukaa kwa so, hafai kukaa ya kwamba kwa huyo sio mtu. Huyo yani hana ubinadamu. Unanielewa?
Huyo sio mtu.
Alafu sasa kitu kingine kama mwingine alikuwa ameshika mtoto wa miaka 3. Imagine mtoto wa miaka 3. Huyo mtu unajua nilimshikia wapi? Huyo naye unajua nilimpata akielekea side za Naivasha. Mtoto wa miaka 3 ameshika, imagine katoto kadogo hivi kanatoka na amekashika kila mahali. Kwanza alikashika akakaribu huku kwa mama, akakaribu nyuma. Mtoto sasa hata ile nini kamba imetoka. Yaani mambo ile unaona. Sasa ndio nakwambia na ndio unaona ya kwamba kama hii kesi ya Mama Ibrahim, kama saa hii kulingana na vile naona, mimi hata nasikia vibaya sana. Na hata saa zile unaona ya kwamba mimi unaona na nachukua mambo. Unajua mimi zile kesi nimekuwa nazo nachukuanga serious. Na watu wanasemanga mimi ni mbaya. Sikuagi mbaya juu unajua kuna vitu zingine. Hebu wewe nikuulize kama huyo kijana kama ni mtoto wako alishika Mama Ibrahim saa hizi, kama saa hizi tunazungumza na wewe saa hii, kama ni mama yako, saa zingine mimi nakuwa na uchungu. Kama hii sasa hii mambo ya hii kesi, hata hii kesi nilikuwa naongea na Isaac. Nikamwambia kesi kama hii, hii sio kesi ya kuonesha mchezo ama meno.
Charles.
Charles, nikamwambia Charles, nikamwambia mimi kama Isaac, mimi sio mtu wa kuonesha kama mtu kama tuseme ya kwamba kama hawa wanahusika na hizi kesi, hawa huyu msichana huyu makasi huyu na huyu kijana. Mimi sio mtu wa kuonesha watu makasi. Na watu wanasema mimi ni mbaya, lakini baadaye wanaonanga uzuri wangu. Unanipata? Kwa maana kesi zingine kama hizi, kesi kama hizi sio kesi za mchezo. Unanipata? Ni kesi inatakananga ya kwamba mtu akuwe very serious. Juu unajua wakati ule unaona ya kwamba wakati ule unaendanga training kuna kiapo unakulanga. Unasema wewe utatumikia serikali. Na ndio unaonanga serikali inaweza kuwa ni ndugu yangu na naweza kushika.
Sababu ulikula kiapo.
Na mambo ingine kama mimi zile makesi kama hizo na deal nazo. Saa zingine unakuta kama mtu amekatakata msichana na kama ni sister yako. Sasa hata ukichuna huyo mtu kidogo hivi, watu wanasema wewe askari ni wabaya, sijui nini. Kama zile mimi makesi zile na deal nazo.
Imagine mtu anaribu shosho yake anampiga shoka. Ukimpiga kofi, maaskari wengine wanasema uko na kiburi. Ukijaribu na sasa baadaye ndio hao watu wanakujanga wanaona ni kweli. Na mimi naulizanga hivi, hebu ingia kwa kiatu, ni mama yako saa hii kama mama Isaka.
Mama Ibrahim.
Sorry, mama Ibrahim. Hebu ingia kwa kiatu, ni wewe sasa ni mama yako. Unaweza sema huyu askari ni mbaya? Unaweza sema huyo sasa vitu zingine zinatakaga very serious. Kama saa hii nasikia mambo ya Jomba, nasikia namna gani tena?
Jomba hapatikani.
Kwa nini hapatikani? Na hii kesi naona ya kwamba imekaa sana. Huyu mama hata na nilisikia tena huyo mama sijui alifanyiwa nini. Juu nimekuwa nikiona, nikiangalia, nikimuwatch.
Aitwa kidney.
Sasa by the way nimekuwa fan wenyu.
Ni mkubwa mimi hata saa siku hizi silali. Jana sijalala. Jana ndio hiyo mambo ilimalizika. Lakini jana sijalala.
Kwa nini?
Jomba hapatikani.
Hii ni kitu serious. Jomba hapatikani namna gani? Unajua hata vile tulienda pale kwa Jomba, si ati ni uoga nilisikia. Acha nikwambie kitu kimoja. Si ati ni uoga nilisikia. Unajua mimi nimekuwa na kuna mtu mwingine tulikuwa tumeshika. Alikuwa anajiita sijui Kafuru. Alikuwa Tanzania. Huyo alikuwaga na urogi. Na tulienda tu hivyo hivyo hivyo. Na unajua dakika mwisho alitii. Na tulimkamata. Huyo kwanza unajua alikuwa ameroga watu wangapi? Alikuwa ameroga watu 6. Mmoja akakula nyazi. Mwingine alikuwa anajiongelesha. Yaani alikuwa amefanya mambo makubwa sana. Na dakika mwisho tulimshika na tukamweka ndani, na dakika mwisho huyo mtu. Unajua huyo mtu dakika mwisho alisurrender. Na ile kitu iko, unajua Jomba tutamtafuta.
Shida ni tulitafuta simu yake. Kuna kijana mwenye alikuwa anachukua simu. So Officer Charles akafanya.
Hata Officer Charles anakuja, amekuwa akinieleza maneno. Na nikamwambia, nikamuelezea kwamba usimsione ni kama tunaogopa huyo Jomba, huyo mrogi. Tumuogopi. Sisi tunamuogopa.
Jomba si mrogi, wanasema ni daktari.
Daktari. Daktari wa nini? Unajua mimi nimekuwa kwa church by the way, unajua mimi nimekuwa reverend kwa church. Usinione hivyo.
Ananiambia bishop.
Kwa hivyo ile kitu iko sasa saa hii hapa mahali tuko ama saa hizi mahali sasa tuko kuanzia saa hii. Jomba mnajua mahali ako. Nilisikia mlishika huyo kijana alafu
Tulitrack simu yake, tukaipata na kijana fulani.
Huyo kijana ako wapi?
Officer Charles akambeba, akaenda na yeye. So mi sina information nyingine yenye naweza sema najua beyond hapo. Niseme ati najua mahali Jomba ako, lakini mi nashangaa. Before hata tuanze hiyo mission, tulikuwa na Jomba, tukaongea na yeye na tukasikizana.
Akasema nini? Mlisikizana akasema nini?
Akasema ako ready kwenda Mombasa. Akasema yeye atatuonyesha mahali Mama Ibrahim ako.
Na huyo mzee anajua mengi.
So mimi baadaye ndio
Na hakuna tumuogopi, wacha nikwambie. Unajua kitu ya kwanza, Jomba anaweza ona, mnaweza ona ni kama tunaogopa Jomba. Lakini tumuogopi. Serikali iko na mkono mrefu. Si ako hii Kenya. Ama ako hii, si ako hii Kenya. Hata kama ako Tanzania, tutawasiliana na askari wa Tanzania. Ama hata kama ako wapi, huyo ni Charles. Charles ananiambia anakuja hapo nyuma.
sijui kama Oh yes. Kwani uko umeitisha chakula Irongo? Sawa, si akupatie. Ingia mama umpatie. Usimulike, alisema eh?
Mambo ya chakula mwambie aweke chakula huko, mtachukua baadaye. Tumalize kwa maana niko na kesi nyingine.
Oh, hata ni ex anataka. Sawa sawa, pita hapo madam.
Sasa ile kitu iko kulingana na vile hii kesi na kulingana na vile naona sasa hizi tunataka ya kwamba tukue very very serious kabisa.
Yes sir.
Na ile kitu iko kulingana na saa hizi. Tunafaa ya kwamba sasa mahali tumefika tunataka tukue very very serious na hakuna mtu wa kuamini sasa. Na tunafaa tukue kitu kimoja.
Oh, ameenda.
Tunafaa ya kwamba
Mwambie afunge na hiyo kitu ya chini.
Mimi ndo nafaa kufunga na chini.
Oh, sawa.
sasa tunafaa ya kwamba kitu ya kwanza tunafaa ya kwamba tukue kitu kimoja.
Ni kama nabisha tena. Kwani amesahau nini?
Unanielewa?
Si uangalie.
Msijamli.
Mwambie asi disturb, mwambie tuko na serious meeting. Mwambie acha kushinda akifungua fungua mlango.
Juu najua sasa juu ya matime.
Kulingana na vile nimeona, na hii mambo ya chakula nayo inamsumbuaga.
Huyu madam anakuwa na mambo.
Sawa, ni sawa. Sasa hii kesi ama kulingana na hivi vile naona tunafaa tukue kitu kimoja. Sijui kama tunaelewana.
Naelewa mkubwa.
Chana kwanza na simu brother. Hii mambo ni very serious. Tunatakana tukue kitu kimoja. Tukue unit. Na sasa kulingana na vile iko, tushikane. Na saa hii hapa ni serious. Na unajua kulingana hata vile nimeona nimekuwa na kulingana vile nimekuwa na huyo kijana Ibrahim, nimeona ya kwamba huyo kijana nimeona amekuwa katika hali ya kukuwa na uchungu, na mimi nimekuwa nikimuongelesha na nimeona ya kwamba hali yake sio mzuri, but nilimpromise, kwa maana mimi ndio niko na hii kesi na sisi ndio tuko na hii kesi, mama yake atapatikana. Alafu sasa mama Ibrahim, unajua namhurumia sana. Unajua huyo mama anaweza kuwa ya kwamba hata vile alikatwa hiyo mambo ya hiyo kidney inasemekana, anaweza kuwa hata ya kwamba anatoka damu ama akurudishwa mzuri ama hali yake iko vibaya. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba tuweze kuharakisha hii mambo na mali.
Sasa unajua shida inakujia wapi mkubwa? Jomba ni yeye alikuwa amesema anajua Mombasa ni wapi. Na sasa ashapotea.
Huyo nakwambia na kuhakikishia mkono wa serikali ni mkubwa. Huyo kijana alishikwa na simu yake. Jambo la kwanza, huyo kijana nataka hata nimuone. Kwa maana mtu kama huyo anajua mahali, huwezi shikwa na simu ya mtu kama huyo. Anajua mahali hata huyo jomba ako.
Anasema ati aliuziwa, lakini mimi najua mtafanya interrogation na
Hiyo tutafanya investigation, hiyo isikujalishe. Hiyo tutafanya investigation na hiyo nakwambia kwamba nakuhakikishia hiyo usiku na mchana. Tutatembea usiku na mchana liwe liwalo. Na nakuhakikishia. Unaona huyo mama, mama Ibrahim, mali yako. Kama watu wote tumekuwa na hiyo makesi karibu ya watu kama 2000 na tumefanikiwa, hata huyo utafanikiwa. Na nataka tushikane hivi na Charles, tushikane mikono hivi, tushikane na nyinyi, tushikane mikono hivi na huyo mama atapatikana.
Amen.
Unaona mpaka hiyo Mombasa. Mombasa hiyo sio hii hapa Mombasa hapa ni wapi? Kama hizo makesi zingine zote tumetatua, hiyo ndio hiyo kesi itatushinda.
Haiwezi.
Kwa hivyo tutaenda hiyo Mombasa, huyo mama atapatikana. Hakunanga mtu tumekuwa tukitafuta ama nimeshatafuta akakosekana. Unaona hata huyo jomba atapatikana. Huyo nitakushikia hivi kwa mikono hivi. Na hiyo Mombasa tutaingia hiyo Mombasa. Tutaenda mpaka hiyo Mombasa na Officer Charles anakuja, wacha akuje. Na huyo mama atapatikana.
Amen.
Ile kitu nahofia ni huyo mama anaweza kuwa pengine hali yake sio mzuri.
Kweli.
Huyo mama anaweza kuwa pengine ametolewa figo.
Tumekaa.
Eh?
Ashatolewa. Kidney ashatolewa.
Eh? Pengine hakushonwa mzuri. Na sasa kuna mambo mingi. Unasikia vile mpaka watoto wamepotea. Unajua kesi za watoto saa hizi zimekuwa ngapi zile zimeletwa pale?
Mingi.
Zimeletwa kesi mingi. Sasa hii tumeweza kuokoa watoto 15. Na ni baada ya hao watu kuwagonga kama kasia, kuwakanyanga. Eh? Unaona mpaka huyo mtu alishikwa na hiyo simu. Huyo kijana anaitwa namna gani? Huyo kijana huyo na pale nimfinye. Eh? Unaelewa? Nimfinye kabisa mpaka aseme mali yako. Na unajua saa zingine, wacha nikwambie ndugu yangu, unaona hii kazi itakangi mtu roho safi.
Ni kweli.
Na hii hata hao mafani vile wanasema mambo sijui ya roho ati sijui mtu mshukiwa asifinywe. Kuna kitu kimoja najiulizanga. Unajua kuna vile unaweza finya mtu aseme ukweli.
Mkubwa.
Lakini kuna vile unaweza jifanya roho mzuri.
Unasema siku hizi umekuwa fan wetu.
Kabisa, mimi nimekuwa fan wenu kabisa.
Soma hata comments wenye wanasema.
Nimesikia watu hata vile wanaongea hapo kwa comment, but nashukuru au mashabiki, nawashukuru sana. Na nilikuwa nasikia hata mambo ya ingine wanazungumza hapo, mambo ya hii kazi. Hata saa zingine nikuambie ndugu yangu, hii kazi ndugu yangu inatakanga bibi yako na roho juu. Unajua saa zingine ulisikia hapo akisema aje mambo ya bibi. Inatakanga mtu at least mtu mtasaidiana na yeye. Juu sasa kama mimi nilikuwa nimeenda, unakaa nyumbani, hata unaenda kwa nyumba, unabadilisha nguo, unaoga, unarudi kazi. Unajua lazima utafute bibi at least ako serious.
Ni kweli.
Utafute msichana ako serious, anaelewa hii kazi, na ndio sababu mimi unaona nimechelewa kuoa.
Juu natafutanga ule mtu.
Mkubwa uko single.
Niko single. Lakini mimi ndio natakanga.
Nyinyi ni nyinyi mmefunga laini yetu basi. Nyinyi mnafanya hata tusioe.
Sio kufunga laini yenu.
Sasa nikioa mbele yako sitakuwa laana.
Unajua sasa si ati mambo na laana. Unajua mimi natakanga ule msichana serious. Msichana ule anaelewa hii kazi yetu.
Sasa kama hujapata sisi tutapata wapi?
Ah, unajua sasa kitu ya kwanza nyinyi mko na wengi. Unajua nyinyi mko na wengi. Mimi nataka hata kama msichana anaweza kuwa na watoto wawili ama mmoja, but yule anajua.
Hatuna pia.
Unajua kuna wakati nilienda kazi miezi 6. Na kama ningekuwa nimeokota tu msichana hivi aelewi mambo ya hii kazi, singekuta ameenda. Mimi saa zingine naweza kuwa shift.
Miezi 6. Miezi 6 ni mingi.
Sikiza nikwambie, naweza kuwa sikiza, naweza kuwa kuna wakati nilikuwa nimeenda kutafuta mtu huko South Africa.
Utaongewa. South Africa.
South Africa, unajua huyo mtu alikuwa amepotelea South Africa. Unajua ndio uende huko uconnect nao maaskari. Nilikaa miezi ngapi? 6. Na nilikuja na huyo mtu, tulikuwa maafisa wawili. Unajua maaskari wanaendanga wawili wawili.
Hiyo kazi hapa.
Wacha nikwambie, maaskari wanaendanga wangapi wangapi? Wawili wawili. Huyo alikuwa na bibi, akikuja hakukuta bibi yake. Alikuta bibi ametoroka.
Huyo sasa askari mwenzako.
Maaskari mwenzangu alikuwa na my partner alikuwa na bibi. Akikuja bibi alimwambia umetoka umaraya sijui nini. Sasa mimi nataka mtu serious, msichana ule serious, ule anakaanga hapo anasema mimi Mungu naweza taka mtu serious. Bwana anaweza, bwana mzuri. Na unajua mimi sikunywi pombe, sikunywi pombe, sikunywi sigara, sivuti bangi, sikuli miraa, hizo takataka mimi situmii.
Tunafanana.
Tunafanana na wewe. Ile kitu sasa mimi natakanga msichana tuseme serious. Msichana ako serious. Unanielewa?
Yes sir.
Ako serious na ndoa. Hata nikitoka niende kazi.
Yes sir.
Kama saa hii nimeingia asubuhi. Saa hii niko wapi? Na nimemaliza siku ngapi? 3. Sasa lazima kukuwe na mtu wa kunielewa. Alafu kitu kingine si ati nakuwaga na ukali.
Hello ma'am.
Hello.
Yes ma'am, niko kwa kamera, naomba nitakuongelesha baadaye.
Oh. Okay, sasa. All right.
Hata pole kwa kurekodi.
Call me when you're done.
Pole kwa kurekodi sauti yako. Bye bye.
Unanielewa sasa?
Yes sir.
Na kwa hivyo vitu zingine zinatakanga mtu amejitolea. Unaona kama mimi kwa hii kazi mimi naifanyanga yani kujitolea. Na hii najuanga ni watu nasaidianga.
Amen.
Ukikuja pale unasikiaga mimi ndio mbaya. Lakini sio kuwa mbaya. Hata ule mwalimu alikuwaga mbaya shule. Unajua ule mwalimu alikuwa anaonekana mbaya shule. Huyo mwalimu ndiye alikuwa mzuri, ndio sasa unajua yes. Angalia, huyo ni kama ni, hebu angalia ni nani? Hawa ni mama ya chakula.
Acha mimi nawapa mkubwa, si wanga.
Fungua tu, haina shida. Fungua tu ama niangalie.
Kuna bunduki.
Ai, sasa unaogopa nini niko hapa? Eh? Oh.
Ah, yes sir.
Ah, ni aje?
Atan Charles.
Oh, ni
Aya, leo mmekuja na ofisa mwingine. Karibu sana ofisa.
Hebu fungua ngoja.
Eh?
Fungua jamaa chini.
Si nisalimie ofisa.
Haya.
Hello sir.
Oh, ni officer.
Fungua, fungua, fungua. Sawa, nakupigia simu.
Hiyo ni senior. Kaa chini. Hii ni ile nyang'au, songa huko. Songa huko.
Songa huko, kaa huko. Alisha kaa chini.
Eh.
Huko.
Jangili.
Songa huko wewe. Nyang'au.
Kichwa chini.
Na mbona mjanyoa?
Sikia vile nasema, angalia nani? Kichwa chini.
Kichwa chini.
Chini.
Mkubwa nyinyi hata mtu wangu ya na hii carpet ya white.
Hii carpet ni ya white, kwani hujui color white? Naona umevaa white. Hmm? Hii ndio white.
Yes, officer.
Haya. Isaac.
Yes, afande. Ngo namna gani? Habari ya masiku.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.